Yes, of course, another day, another time kwenye E-News ya EastAfricaTV unapata habari zote za burudani na za kuburudisha pia. Of course, it's your boy Sam right here.
Shikasu Suri baby ni aje bwana. Leo tuko fresh kinoma noma na tuko tayari kabisa kupa yale story ambayo ametrend ndani na nje ya Tanzania. Bila kusahau unajua ni kitu gani ambacho kimehappen kwenye social media. Kaa hapo hapo kwenye TV yako, lakini bado tunaendelea kukumbusha kucheza Tatu Mzuka.
True that, of course, salute kwa wale wote ambao wamecheza Tatu Mzuka muda huu E-News ikiwa hewani, of course, pakiwa na marudio unacheza Tatu Mzuka muda huo huo. Tunakumbusha ujaribu bahati yako mara nyingi uwezavyo na ushinde kupitia Airtel au Tigo. Unachagua option ya kwanza ya kulipa bill, na kama ni Vodacom unachagua option ya kwanza kulipa kupitia M-Pesa na kuweka namba ya kampuni ambayo ni 555111. Kachagua namba zako tatu za bahati zikifuatiwa na EATV, kaweke kiasi cha pesa, cheza mara nyingi uwezavyo Tatu Mzuka. Kila baada ya lisali moja kuna washindi zaidi ya 2000 wanashinda pesa kutoka Tatu Mzuka. Unaposhinda pia mpigie pasi ndugu yako, jirani yako, mshikaji wako, bosi wako, wana wote mnakuwa mmeshinda na mna enjoy mkwanja kutoka Tatu Mzuka.
Yeah, mchepuko.
Karibu sana kwenye E-News ya EastAfricaTV. Yes, of course, leo kwenye E-News usipitwe na story kubwa, tuko na Moni anawakilisha of course Dodoma Central Zone.
Yeah.
Tunaulizwa swali leo, je, amegongwa na gari kisa mapenzi? Alikuwa anamgombania na hiyo official.
Ah, noma sana mshikaji wangu.
Basi mshikaji alikuwa anagombana naye, labda alikuwa na gari kampitia mguuni.
Kapitia.
Yaani mahusiano yamesababisha mtu kanikanyaga na gari.
Hiyo story tunao leo kwenye E-News ya EastAfricaTV.
Sawa.
Lakini pia Awesome naye pia inasemekana kwamba kamshindwa kabisa Mr.
Mr. T Charge.
T-Touch kwa Nay wa Mitego. Touch alikuwa na ngoma fulani hivi anampa Nay wa Mitego. Hizo ngoma kwa Awesome hatuzioni.
Kirudi kwa Tita utamlaumu.
Kwa nini nimlaumu?
Ni hizo story mbili leo kubwa tunazo kwenye E-News ya EastAfricaTV. Kwenye KKM leo kutoka katika mitandao kuna kindergarten na kindergarten.
Yes. The kindergarten. Chezea baba na mtoto.
Anyway, hii ni miongoni mwa video ambazo zina trend kwa sasa, ni Mshua na huyo mtoto. Unaweza ukachagua yupi yuko right zaidi kati ya kindergarten na kindergarten kupitia KKM leo kutoka katika mitandao.
Papa, is that kindergarten?
Hmm? What? Is it kindergarten or kindergarten?
Kindergarten.
Kindergarten.
No, kindergarten.
Kindergarten.
No, kindergarten.
Bịa nwa, ekwekwala m ka m tabie. Don't let me bite my tongue. It's kindergarten.
No, kindergarten.
Kindergarten. Kindergarten. You know, what is kindergarten?
Alright, bado tunaendelea na A-News kupitia EastAfricaTV na sasa hivi ni time ya story ya town bwana. Leo tuko na mtu mzima Moni wa Central Zone, moja kati ya wasanii wa Bongo Flava ambao wanafanya vizuri sana kwa sasa. Lakini bwana, kama wewe ni mpenzi wa kutembelea katika mitandao mbalimbali ya kijamii especially Instagram, itakuwa tayari umeshaona picha ikiwa inamuonyesha Moni akiwa ameumia mguu, amepata ajali, right Sami?
Yes, ana ogo lake pale mguuni of course kupitia E-News ya EastAfricaTV tulienda kumpa pole Moni ni mshikaji wa E-News, lakini pia palikuwa pana tetesi kwamba aligongwa na gari kwenye ugomvi ambao alikuwa anamgombania mpenzi wake.
Yeah, Moni, yeah. Na hiyo official.
Naye official inasemekana of course ulikuwa ni ugomvi ambao ulikuwa unatokea mtaani, na bahati mbaya wakati mtu anayegombana naye anaondoka ndo akamkanyaga na gari.
Oh. Oh. Akamgonga.
Basically zilikuwa ni story tu mpaka tulipofika kwa Moni, wakati tunamtembelea kumjulia hali, ndo akatufafanulia ni kitu gani ambacho kilitokea.
Jeez. So sorry, man.
Nataka nijue ajali hii na ajali ya kutekwa ipi ilikuwa kubwa zaidi? Ile ya kutekwa ile. Wazee baba mlitekwaga na hii ipi kubwa?
Eh?
Hii na ile ya kutekwa ipi kubwa?
Hii ni ajali mbaya nimepata kwa sababu tairi ya gari unajua imenipandia, lakini sasa imetokea ndani ya muda mfupi.
Hii ikoje? Kwa maana kwamba labda vijana, maisha ya ujana, na watoto wa kike pengine wanatoka kwenye mazingira magumu kidogo. Unazungumziaje?
Yaani mahusiano yamesababisha mtu kanikanyaga na gari. Hapana, sio kweli. Mimi mahusiano yangu yanajulikana mzee, na nimetulia mzee. Ni imetokea accident, jamaa mimi simjui, ni amegonga gari, ametaka kukimbia. The way tulivyoshuka kwenye gari kumfuata kwenda kuongea naye ndo akataka kukimbia zaidi. So amerudi reverse, mimi akatawanyisha watu wengi. Kilichotokea mimi nikawa nimeanguka chini, then ndo akawa ameondokea kwenye mguu wangu, umeelewa, na tairi ya kulia. So Kusema kwamba ni mambo ya mahusiano, hapana, ni mtu ambaye mimi sijuani naye kabisa. Au useme kwamba tuna issue naye yote. Yeah.
Sio kwamba alikuwa anakulia timing muda mrefu na umeingia kwenye 18 zake akaamua kupita kwenye mguu wako.
Sababu iliyosababisha mimi nimemfuata, tumereact kutokana na ile situation alivyogonga gari. Umeelewa? Na sidhani kama labda alikuwa ameniona sababu nilikuwa niko kwenye gari nyingine, useme mtu ambaye alikuwa anakuinda muda mrefu, mzee, hapana. Kwa hiyo sidhani hata kama anajua yeye mtu alikuwa anamkanyaga ni nani, unajua. Sina uhakika, siwezi kujua. Yeah.
Nikupe pole kwa kuuguza mguu wako, pengine nimetumwa nikuulize na nasema nimeagizwa nikuulize. Unahisi mahusiano yako ulionayo ni salama zaidi na hayawezi kukupeleka kwenye matatizo mengine ya kidunia?
Matatizo ni matatizo ya kawaida. Lakini kwamba nipelekee mahusiano yangu ndio yamesababisha labda mtu kaja kunigonga na gari, sidhani. Sina fikra hizo. Matatizo ni ya kawaida ambayo kila mtu anakutana nayo. Lakini kwangu mimi naona relationship yangu ni imebarikiwa, unajua, yani naona mambo mengi yanafunguka toka niko na msichana wangu ambaye niko naye, umeelewa? Mambo mengi yamekuwa yana move, so sidhani kama labda inaweza kuwa inaleta matatizo.
Unasikia anashindwa kukandakanda mguu hapo. Kwa nini unalia? Unataka umkande, kaza mkono mama. Kwa nini unalia?
Tena namuonea huruma sana.
Sasa madaktari wanasema bila kufanya fanya hivyo unaweza ukaoza mguu. Unataka uoze mguu wake?
No, sitopenda uozi kwa kweli.
Sasa utafanyaje ili usioze?
Tabii ni mkande tu, hamna namna.
Hawezi
Unasema?
Nitamkanda.
kukanda, hawezi.
Nani sasa anakukanda? Inabidi tutafute binti mwingine.
Inabidi mwanangu kama hapa
Rafiki yake anamsaidia sana.
inabidi mtu fulani kauzwa aje kunikanda.
Kauza anamsaidia sana, anamkanda vizuri, anambinya. Sasa mimi nikiona hivyo siwezi kuvumilia, nakuwa nalia naumia.
Unaambia nini mashabiki zake?
Jamani, naomba muendelee kumuombea, muendelee kumsupport kazi zake. Kama hivyo mnaona ana nyimbo mpya, mzidi kutusupport, tuombee apone basi na vitu vingine.
Sana bisha hodi masijala, nalipa kodi sio ufala, wanakufa kwa ngozi na sigara. Mi bado nimechill, mi bado nimechill.
Pigo za kimasta baba yenu mina pigo za kimasta, za kimasta. Sina wasiwasi na ndo maana unanona nimechill.
Alright, Mr. Tita mmoja kati ya maproducer ambao walikuwa wanamsimamia Nay wa Mitego kabla hajatoka katika lebo yake. Okay?
Yes, of course. Kupitia ENEWZ ya EastAfricaTV tulikuwa tunazungumza sana kuhusiana na mambo makubwa ambayo alikuwa anafanya Nay wa Mitego na Mr.
Before.
T Touch. Of course, alikuwa ni hitmaker wa Nay wa Mitego na watu wengi walikuwa wanaamini kwamba wanatengeneza chemistry nzuri. Baada ya Nay wa Mitego kuondoka kwa Mr.
Nzuri sana.
T Touch na kwenda kufungua lebo yake mwenyewe ya Free Nation na kumsajili Awesome kama producer wake, kusema kweli, of course, miongoni mwa vitu ambavyo vimepungua kwenye muziki wa Nay wa Mitego ni hit songs.
Kama producer wake. Yeah, man.
Anaweza kawa anatoa rekodi lakini hazifikii au hazigongi chati kama zile rekodi ambazo alikuwa anafanya na Mr. T Touch.
Yeah, na mpaka sasa hivi ameshatoa ngoma mbili, Makuzi pamoja na
Mikono juu, of course, kupitia ENEWZ ya EastAfricaTV anaibuka maswala ni Awesome ameshindwa of course kumweka juu Nay wa Mitego kama ambavyo alikuwa anafanya Mr. T Touch. Awesome ametoa majibu yake na anaamini hizi ni sababu ambazo zinafanya rekodi mbili kubwa ambazo amezitoa Nay wa Mitego, Mikono Juu na Makuzi, kushindwa kufanya vizuri.
Ukisema Nay akaamua kurudi labda kwa Mr. T-Touch kwa muda ambao wewe umekaa naye, ngoma ambazo umetengeneza naye, labda unaweza ukamlaumu kwamba huenda umemsogeza mbali kuliko alivyokuwa na Touch.
Na naweza nikasema hivyo kwamba ila siwezi kulaumu, unajua. Afu mimi napenda kuona mtu ambaye nafanya naye kazi anaendelea kuwa sehemu nzuri, hata na mimi mwenyewe pia nifike sehemu, unajua.
Kirudi kwa T-Touch utamlaumu?
Kwa nini nimlaumu? Ni mtu ambaye kafanya naye kazi muda mrefu, amefanya kazi vizuri, unajua. Kwa hayo maswala yao mengine mimi sijui. Mimi nataka tu kuendelea kuona Blaza anafika sehemu kwa sababu ameshajaribu, sio amejaribu, ameshafanya na mimi this time nipo sehemu fulani. Kwa hiyo akienda kufanya naye kazi, akiamua kufanya naye kazi, itakuwa poa tu. Mimi kwangu haina tatizo kabisa. Ila yeah, hivyo. Cha kwanza labda Nay ngoma yake ya mwisho kuachia ilikuwa ni kama mwezi wa 7 kwa 2017, ilikuwa mwezi wa 7 nakumbuka. Na ilikuwa Makuzi, ilikuwa ngoma kubwa, sema Basata na nini wakawa wameifungia ile ngoma, lakini ilikuwa ni ngoma kubwa sana. Kwa baada ya hapo Nay hakuachia tena ngoma. Alikaa kwa muda wa miezi kadhaa, ni mpaka mwaka huu ulivyoanza akaachia tena ngoma nyingine.
Inaitwa Mikono Juu, nayo ilikuwa ngoma kubwa. Mwaka huu ikafungiwa tena na BASATA. Umeona? Kwa hiyo kusema kwamba hajafanya hit song sio kweli, ni ngoma kubwa alikuwa amefanya, isipokuwa tu zilikuwa zinapata matatizo ngoma zake. Yeah, lakini amefanya ngoma kubwa na bado tunaendelea kufanya ngoma kubwa na tuna mangoma makali tu ndani.
Mimi nataka uniambie kwa nini tumeshindwa kutengeneza nyimbo ya jamii ambayo inaweza ikawa inadili na watu wote na ikaweza kufanya vizuri kama tulivyozoea. Nay anafanya ngoma na wachana wasanii wengine afu inafanya vizuri.
Hakuna ngoma yake yoyote ambayo ina lugha chafu. Cha kwanza labda nikurekebisha hapo.
Makuzi.
Makuzi ni neno baya makuzi.
Unataka kuniambia kwamba BASATA alikosea kufungia ile nyimbo?
Siwezi kusema walifanya vibaya kuifungia, siwezi jua wao walifuata vigezo vipi.
Amsha, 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 amsha popo, amsha, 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 amsha popo, amsha. Umekopa leo, nipe kesho ya nini? Nikikuachia leo taingia mitini.
Yes, of course, leo kwenye Cheche
Yeah!
tumewapa nafasi raia mtaani kuzungumza kuhusiana na watu maarufu na mastaa wanaojichora tatuu za majina na picha za mapenzi wao, alafu wakiachana nao wanakuja kufuta, wanaweka majani, wanaweka simba.
Wanaweka kuweka majani, wanaenda kuweka majani. Nyasi, nyasi, manyoya.
Yule ambaye aliandika tatuu ya Barnaba Boy one and only, sasa Barnaba Boy imefuta, imebaki one and only.
One and only.
Sasa tuelewe one and only ni ngoma ile ya Mira, tuelewe ni nini?
Sasa sijui hapo one and only akipata mwingine ataweka pale chini. Alafu akizingua atafuta ataweka nyoya pale kama la Nawal.
But anyway, ukimwangalia ni Mziwanda sasa hivi utadhani ni kama bango limechafuka chafuka matatu na issue zingine kama hizo.
Sema nini ujue? Watu inabidi wawe makini sana.
Ukimwangalia yule Brown wa Wolper pia naye ndo kama tena gazeti la udaku, yaani limechafuka chafuka kabisa mwili wake kwa sababu tu ya matatu hayo.
Mpenzi wa Aslay naye kafuta Aslay pale kaweka jani. Yaani
But anyway, mtaani mashabiki wanachukuliaje hizi issue amezungumza leo kwenye Cheche?
Ni ushamba, afu ni utoto. Mapenzi ya mtu kumpenda mtu yako ndani ya moyo, unaona? Kwa hiyo hizi habari za kusema kwamba mimi nampenda fulani mpaka nimchore tattoo, huo unakuwa ni ushamba, afu ni ulimbukeni kitu kingine.
Hamna kitu ambacho kipo sahihi wakati wowote, na kuna wakati mwingine kina faida na hasara. Wewe unavyochora kwamba tattoo sawa, ni faida kwako, unaonyesha kwamba unampenda, ila hasara yake ipo vipi? Pale unapokuja kuifuta pia unachafua mwili wako.
Mapenzi hapo kwenye kuchora, unaona eh? Mapenzi bana, mapenzi huwezi ukatamani mpenzi wako kwamba eti mpenzi wangu ananipenda ukamchorea tattoo. Mapenzi kila siku anageuka, huyu anaweza kawa na hivi. Kwa hiyo mimi naona huo ni ushamba cha kwanza kuchora tattoo. Pia inakuwa ni kuiga.
Wabongo tunaiga vitu vya kijinga baada ya kuiga vitu ambavyo vinatuletea manufaa. Watu baada ya kuiga mambo ya maana, watu wanaiga mambo ya kuchora tattoo, sijui kufanya vitu gani ambavyo havina maana yoyote katika jamii ya leo. Kwa afu tuchukulie mfano kwamba ndio umechora leo tattoo, kesho mmezinguana, kila mtu anachukua 50 zake. Unaenda unafuta, unaanza tena mambo mengine mapya. Kwa hiyo unaona yani bado unaonekana kama yani hauko serious na kitu ambacho unakifanya.
Inatakiwa msanii uwe unique, ufanye kitu chako mwenyewe. Umeona bana? Na hiyo nahisi ndio itakayokufanya wewe, yale matendo yako yatakufanya wewe mpenzi wako akuelewe, sio kuchora tattoo.
Hata kama kusema unaenda kuchangia damu, lazima atakukataa kwa sababu ile tattoo itaathiri pia nini damu yako.
Kwangu mimi naona ni ushamba. Mapenzi hawezi ukaweka thamani ya mapenzi ya mtu unayempenda kwa kumchora.
Wanapochora basi wachore, kama unamchora sawa, ukiachana naye basi temana naye tu.
Yes, asante sana kwako ambao umeitazama ENEWZ ya EastAfricaTV na umeweza kucheza Tatu Mzuka na imebadilisha maisha yako kwa namna moja ama nyingine. Umeweka vocha, umenunua gari, umelipia kodi, umelipia ada ya shule, umemsaidia mama, umemsaidia baba, umemsaidia mpenzi wako.
Yeah.
Tatu Mzuka inawatoa watu mtaani, Tatu Mzuka inawapa watu mitaji ya biashara na ishu zingine kama hizo. Cheza mara nyingi uwezavyo na ushinde, of course, kupitia mitandao yote ya simu.
Na ushinde.
Kama ni Vodacom unachagua kulipa kupitia M-Pesa, kama ni Tigo, Airtel unachagua option ya kulipa bill na kuweka namba ya kampuni ambayo ni 555111.
Moja moja moja.
Kachague namba zako tatu za bahati zikifuatiwa na EATV, so ni 446 EATV. Kaweke kiasi cha pesa, cheza mara nyingi uwezavyo. It's all about Tatu Mzuka and that's how we ball, au sio?
Yeah.
Ukiishiwa tu na shilingi 500 tu imebaki ya kukomboa hiyo, Ijaribu bahati yako kupitia Tatu Mzuka, huwezi kujua kitu gani kitatokea. Asante sana kwa kutazama E-News ya EastAfricaTV, zile picha na video kwa ajili ya Hala 5 zinafuata muda huu, right?
Yes, lakini shout out sana kwake Mazna Salon ambaye anapatikana pande za Mikocheni kwa Usama bwana. Leo ngoja nikupe good news kwa wewe mtu ambaye au dada ambaye unataka kujifunza makeup. Unajua siku hizi sio kina dada tu wanajifunza makeup, even watoto wa kiume wanajifunza makeup. So kama unahitaji kujua vizuri kufanya makeup na vitu kama hivyo hapo, Maznat Bridal pale ana sehemu yake, ana shule yake ambayo anafundisha jinsi ya kufanya makeup. So kama unahitaji vitu hivyo hakikisha unafika Maznat Salon ambayo anapatikana pande za Mikocheni kwa Osama, bila kusahau huduma zote za urembo zinapatikana kwake. So usichelewe, hakikisha unafika sehemu ile hapo ili uweze kukidhi, Maznat aweze kukidhi mahitaji yako, yeah?
That's how we do it, of course. So kama unaona wivu bebi wako kila siku anaenda kupodolewa na watu huko, unakaa home unajifunza, unampodoa mwenyewe.
Mwenzangu. Alafu hizi hapa ni fursa, nimesema tena hata kwa watoto wa kiume nowadays it's not a big deal. Inabidi uende ukajifunze, usije ukawa umekaa tu nyumbani hauna issue ya kufanya. Wewe unaona watu wanapiga hela kwa wanafanya makeup na vitu kama hivyo, wewe unajifanya brother man unaogopa. Guys, it's not a big deal, yeah.
It's not a big deal, sawa.
It's not a big deal.
It's not a big deal.
Hello, ni aje ni aje, ni time ya Hello 5 minutes Suzy guys, sorry baby. Huyu hapa ameweza kwa kusema hi Auntie Suzy, anaitwa Ruby, anatokea pande za Kigogo Mbuyuni. Anasema penda sana mami yake. Ujumbe, usijiite mtoto wa mjini wakati hata msingi wa chapati huna. Halo. Hello 5 ndio mpango mzima, kamalizia kwa kusema hivyo. Huyu mwingine anaitwa Jennifer Aaron, anatokea Biharamulo mkoani Kagera. Anasema Hello 5 zake ziende kwa dada yake Judith Aaron, kaka yake Mr. Dizo Aaron, bila kumsahau mama yake na baba yake. Ujumbe, anawapenda sana. Huyu mwingine anaitwa Rahma Ismail, anatokea Hello 5 mama yake mzazi Farijala au Grace akiwa Arusha, baba yake Ismail Farijala. Ujumbe, someni kwa bidii muwasaidie wazazi. Asante sana kwa kutuma picha zako za Hello 5 kupitia EastAfricaTV. I love you guys.